Kuangalia wanadamu, acha kuwatazama. Kuna mtu leo hii anapomwambia kuokoka anasema ngoja nikamuulize bebi, nikamuulize mume wangu, nikamuulize mke wangu. Sikiliza, huyo mume wako leo ukifa anaoa kesho. Haleluya! Leo nakufa na kesho anaoa, maisha yanaendelea. Maamuzi ni ya kwako. Sikiliza nikwambie, kule mbinguni ile hukumu wala sio ya mafungu. Moto sio wa mafungu, moto sio wa familia, moto ni wa yule mtenda dhambi. Hata katika familia ukiwa ni peke yako mtenda dhambi, utahukumiwa peke yako, peke yako, wala itahukumiwa familia yako, wala itahukumiwa baba yako wala mama yako. Ni wewe utaulizwa, ulitenda nini duniani? Uliishije duniani? Ulisikia wale watu wangu waliokuja Milo walisema habari zangu, nao ulisikia, uliamua nini?
Amen.
Haleluya. Hautaulizwa habari za wazazi wako, maana Biblia inasema mwana hatachukua uovu wa baba yake. Maana kila mmoja na hukumu yake, kila mmoja na mzigo wake. Ndio maana Yesu akasema, ukitaka kunifuata jitwike msalaba wako na unifuate. Sio msalaba wa familia, sio msalaba wa mume wako, sio msalaba wa mke wako wala wa mtoto wako, ni msalaba wako umfuate Yesu. Maana maamuzi yako unaamua peke yako kumfuata Bwana, maana ukikosea kuamua, jehanamu ya moto ipo.
Amen.
Tanuru la moto lipo. Ile hukumu imeandaliwa kwa ajili ya watendao maovu, watendao dhambi, maana ule moto ni wa kwao. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Wala sikutii moyo ndugu yangu, wala sikutii moyo, wala sikupaki mafuta. Nataka nikwambie jambo moja, kama hujampokea Yesu, kama haujaokoka, jehanamu inakuhusu. Hata kama una dini, jehanamu inakuhusu. Hata kama unaingia kanisani, jehanamu inakuhusu. Hata kama unaingia msikitini, jehanamu inakuhusu. Haijalishi kanisa lako lina miaka mingapi. Haleluya.
Amina.
Kama hujamwamini Yesu, kama haujaokoka, jehanamu inakuhusu. Jehanamu inakuhusu. Na lile ziwa liwakalo moto, Biblia inasema watendao maovu watakuwa kama makapi, maana Bwana atakusanya, atatia kwenye moto. Bwana anakusanya, anatia kwenye moto. Bwana anakusanya, anatia kwenye moto. Ukiangalia anasema Bwana atalipa kila mtu na matendo yake.
Amen.
Kila mmoja na matendo yake.
Amen.
Kila mmoja na matendo yake. Wewe mwenyewe unajua matendo yako. Hata hapo ulipo unajua. Umeondoka nyumbani unajua. Jana ulikuwa wapi unajua. Asubuhi ulikuwa wapi unajua. Umetoka wapi unajua. Wewe unajua.
Amen.
Haleluya. Wewe unajua ulipotoka. Kuna wengine wamekuja kanisani na jana walikuwa gapi?
Yes.
Na asubuhi ameenda kanisani. Wanasema mimi nina dini yangu. Wanasema mimi nina dini yangu. Wewe sikiliza nikwambie, hiyo dini sio kivuli, hiyo dini sikuongopee, isikuongopee ndugu yangu. Tengeneza maisha yako na Bwana, tengeneza maisha yako na Bwana, tengeneza maisha yako na Bwana, maana ile siku hiyo dini haitokuwepo kukutetea. Ndio maana Yesu alipokuja akasema yeye hajaleta dini, yeye amekuja kupatanisha, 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 kupatanisha.
Amina. Yes.
Yesu alikuja, dini zilikuwepo, lakini akaziacha, akaziacha. Yesu ali hai.
Amina.
Haleluya.
Yeah.
Wale mnaojificha kwenye kivuli cha dini, pole.
Yes.
Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni shehe, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mwenyekiti, haijalishi wewe ni katibu, haijalishi wewe ni nani, unajificha kwenye kivuli cha dini na dhambi, jehanamu inakuhusu.
Yes. Ndio. Wote. Tuambie tupone.
Jehanamu inakuhusu.
Yes.
Jehanamu inakuhusu.
Mwambie.
Ziwa liwakalo moto linakuhusu.
Amina.
Wacha kujifariji kwenye dini, tengeneza maisha yako.
Yes.
Usijifariji na hiyo dini.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Yeah.
Hata kama uko hapa Kalvari kwa Steve, nataka nikwambie hivi, wala Steve hana mbingu ya kukupeleka usipotengeneza. Usijifariji ndugu yangu. Steve anapambana na msalaba wake, amuone Bwana. Amuone Bwana. Akifika kule mbinguni, akitazama pembeni, amuone mwanae. Ndiyo mama yangu, umejitia nguvu, karibu. Kila apotazama pembeni amuone. Karibu kuwasisitiza habari ya utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja. Kiongozi wa dini anayekupenda ni yule anayekemea uovu.
Amina.
Haleluya. Anakuambia acha dhambi, huyo ndiye sahihi. Anakuambia acha dhambi, sio kupaka mafuta.